Za asubuhi popote pale ulipo mtazamaji wa Mlimani TV. Karibu katika Jahala, ikiwa ni sehemu ya kwanza katika kipengele cha Mlimani leo asubuhi, na hii leo utakuwa nami Halima Mawenge kuzungumza yale mengi ya kimichezo ambayo yamejiri hapa Tanzania, lakini kule kimataifa pia tutazungumzia sasa katika kombe la dunia. Tutaangazia mada ambayo tutaweka mezani hapa leo ni kuhusiana na tathmini ya mashindano haya ya kombe ya dunia, na hatimaye siku ya jana yamefika kilele na bingwa wa mashindano haya kwa msimu huu ni Argentina. Lakini siko peke yangu hapa, nipo na Magembe ambaye nitakuwa naye, atakupa mengi ya uchambuzi ambao yamejiri huko, na kama nilivyosema na nilivyokuambia kwamba tutaangazia sana sana na tutatazamia tathmini ya kombe la dunia kwa mashindano kwa ujumla, kuanzia mshindi wa kwanza, wa pili mpaka mshindi wa tatu. Habari yako Magembe?
Salama, habari za asubuhi.
Salama kabisa.
Kwema.
Kwema, na imani weekend yako imeenda salama kabisa.
Imeenda vizuri.
Imeenda kwa kuangalia kombe la dunia ama na mambo mengine?
Na mambo mengine yote yameenda vizuri.
Sawa, tuanze kwa kuangazia tathmini ya kombe la dunia. Leo tunageuza kidogo.
Mhm.
Tunatoka hapa nyumbani moja kwa moja mpaka Katari kuangalia mchezo wa jana ambao ulikuwa ni fainali kilele cha kombe la dunia ambao hapo jana imefanyika majira ya saa 12 na bingwa ametawadha Argentina.
Mhm.
Amemtoa France ambaye walikuwa mabingwa watetezi wa kombe hili. Je, tuangazie mchezo huu kwako wewe uliutazama kwa jicho la namna gani?
Mchezo ulikuwa ni mchezo wa namna yake kwa sababu imekuwa fainali bora kabisa kwa maana kati ya fainali tatu bora, ukiangalia fainali ya mwaka 1994 ambayo iliamuliwa kwa matuta kama jana, lakini pia ukiangalia fainali ya 2006 nayo iliamuliwa kwa matuta, ambapo jana hiyo sasa Ufaransa dhidi ya Argentina wamepimana nguvu miamba miwili kwa maana ya Lionel Messi pamoja na Mbappe. Ushindani ulikuwa ni mkubwa kwa sababu mpaka tunaona dakika 90 zinakamilika, mzani umebalance, tunaenda mpaka 120 bado mzani umebalance. Lakini all in all niseme kwamba kwanza nikizungumzia mfano upande wa Argentina, jinsi walivyo, yani nikianzia kuanzia hatua ya makundi jinsi walivyopambana, wanatoka na alama 6, lakini pia sambamba na Poland wanakuja wanacheza hatua ya robo final, raundi ya 16, unaona Argentina wanakuja wanamtoa Australia, wanakuja wanacheza robo final, wakutana na timu ngumu na ni kubwa Uholanzi, bado wakaweza kumudu, lakini wanakuja kucheza ngazi ya robo finali, Argentina wakaweza kumtoa Croatia kwa ushindi wa goli 3. Kwa hiyo tukiangalia tathmini ya Argentina kwamba wamepitia hatua nyingi, wamepitia timu ngumu, wamepitia milima na mabonde, na hatimaye tunamuona Argentina jana anapata ushindi. Ni timu ambayo iliweka mikakati. Kwa ukiangalia toka mwaka 1986 Argentina walikuwa hawajapata kombe la dunia. Unaona toka enzi za Maradona ndo mara ya mwisho Argentina kama timu ya taifa kupata ushindi wa kombe la dunia. Lakini pia ukiangalia labda pengine uzuri wa mechi umefanywa, ukiangalia Argentina 2014 walitolewa, walifika mpaka fainali wakatolewa kwa goli 1 dhidi ya Ujerumani. Kwa hiyo ukiangalia walikuwa na mikakati ya kuweza kubeba hili kombe lakini hawakufanikiwa, na hatimaye sasa 2022 wameweza kujitahidi, wameweza kuweka mikakati bora kabisa, kwa maana tumeona amekutana na changamoto nyingi kwa maana ya timu kubwa bora, lakini hatimaye akaweza kupata ushindi jana. Lakini upande mwingine wa Ufaransa, kwamba tunaona nao Ufaransa walikuwa na kundi gumu, alikuwa na Tunisia lakini pia alikuwa na Denmark, unaona, lakini anaweza kuibuka ushindi katika Kundi lake na baadaye kuingia raundi ya 16. Baadaye alimtoa robo finali alimtoa Uingereza, lakini nusu finali Ufaransa amekuja akamtoa Morocco. Ni ukiangalia nazo zilikuwa ni timu ngumu, zilikuwa ni timu kubwa, lakini ameweza kuzitoa zote na baadaye anaingia kwenye finali anacheza dhidi ya Ufaransa ambao ni timu kubwa. Kwa hiyo ukiangalia timu zote mbili, kwa maana ya kutathmini mchezo sasa, timu zote hizi mbili zilikuwa zimejiandaa. Ukiangalia jinsi Ufaransa kombe la 2018 alikuwa ni bingwa, maana alikuwa na confidence ya kutosha, kwa maana bado alikuwa na kikosi kibora. Lakini all in all tukiangazia pia mastreka wawili kwa maana Messi pamoja na Mbappe, jinsi ukiangalia Mbappe jinsi alivyopambana kuisaidia timu yake kwa ajili ya kulevel scoreboard, kwa sababu amepigwa goli 2 ikawa anasoma 2-0, anakuja kurudisha, anakuja wanapata mikwaju ya miwili ya penalti, baadaye akaweza kuweka scoreboard sawa. Kwa hiyo ukiangalia mchango wa Mbappe ama mchango wa hawa mastaa wawili kwa maana ya Mbappe na Messi, ni ndio hao wao waliopelekea kuiamua mechi ya jana. Kwa hiyo all in all, team mechi ilikuwa nzuri, lakini pia sifa pekee pia kwa referee Simon, naye alisimamia sheria vizuri 17 za pambano la FIFA. Hakuteteleka, alisimamia taaluma yake kwa ufasaha. Hivyo basi na mechi imeweza kumalizika kwa Argentina kupata ushindi kupitia mikwaju ya penalty, na baadaye sasa wamevunja ama wameandika historia mpya kwa maana ya kwamba wamekuwa washindi wa kombe hili la dunia kwa mara wamepata mara tatu, kwa maana mara hii ni ya tatu, maana walipata mwaka 1978, mwaka 1960 na mwaka 1986 na hatimaye mwaka 1900 na hatimaye 2022.
Pengine tuangazie kwenye mchezo kidogo, maana tunaona mpaka dakika 80 kazi ilikuwa imeshaisha kwamba Argentina ilitakiwa abebe kombe mapema, lakini baada ya hapo Mbappe anapata penalty ambayo inamfanya wanyanyue mashabiki wa France, lakini baadaye baada ya dakika moja dakika mbili akafunga la pili na alikuwa haonekani kipindi cha kwanza. Pengine hii ilikuwa ni nidhamu, France waliingia na nidhamu ya kuheshimu Argentina kwa sababu kuna Messi mkubwa, ama kuna kitu gani ambacho kilisababisha kuchelewa kupata ushindi kwa France?
Ukiangalia mwanzo tuseme mpaka dakika ya 60 Argentina walikuwa wameukamata vizuri mchezo, kwa sababu na Argentina walikuwa wanamtumia sana Di Maria upande wake kama na winga namba 11. Kwa hiyo mashambulizi mengi yalikuwa yanapitia kule juu kwa maana ya namba 11. Hivyo iliwafanya sasa wachezaji wengi wa Argentina pamoja na mabeki kuwa na tahadhari kwa maana ya kutopanda, iliwafanya waweze kukabia chini, walishindwa kupanda kwa sababu ya kasi ama spidi alionayo Di Maria, kwa sababu beki kwa mfano Varane pamoja na Konde walipata shida. Unaona, ukiangalia Di Maria hata ile goli la kwanza ile penalty ile, yeye ndio aliwazungusha backline ya Ufaransa na baadaye wakaamua tu kumchezea alafu na baadaye wakapata goli. Kwa hiyo mi nasema tu kwamba pengine sasa kocha wa Argentina kumtoa Di Maria ndio ilisababisha baadaye mechi ikabadilika, kwa sababu baada ya kumtoa Di Maria kasi ikawa imepungua na hatimaye iliwapa fursa Ufaransa na wao kuweza kupanda ama kuweza kuandaa mashambulizi. Ni hivyo sasa ndio naweza nikasema kwamba kwa hiyo mechi ilibadilika sana baada ya kufanya substitution, kwa maana ya kumtoa Di Maria na kuingiza striker ama namba 11 ambaye hakuwa na madhara ama hakuwa na kasi. Kwa hiyo hilo eneo ama hilo dhaifu alilitumia Ufaransa kuweza kusawazisha ama kupata magoli na hatimaye mechi baadaye ikaweza kubalance.
Sawa, tuangazie kiwango performance ya jana ya Lionel Messi. Kwa kuwa umeona amedeserve.
Ndio amedeserve kwa sababu kwa jana kahusika kwa asilimia karibia 80 ama 90, kwa maana alipata goli la penalti, lakini alipata goli sio la penalti, lakini pia ameshiriki katika, ndio maana Kwa jana Messi tulikuwa tunamwona mpaka anashuka chini kwa ajili ya kusaidia timu. Kwa hiyo maana yake akiona mashambulizi timu imezidiwa alikuwa anashuka kabisa, anakuwa kama beki. Kwa hiyo tulikuwa tunaona jana alikuwa kama playmaker kwa jana, yani alikuwa anahusika kila kona. Kwa hiyo kwa jana mchango wa Messi ulikuwa ni mkubwa kwenye timu, lakini pia anapokuwa anamiliki mpira, unaona alikuwa anasaidia timu yake kutengeneza mashambulizi kwa maana ya kasi pamoja na uwezo wa kuhold mpira ama uwezo wa kumiliki mpira anao ni mkubwa, lakini pia iliwafanya Ufaransa wacheze kwa nidhamu kubwa, kwa maana ya kutomwachia ama kwa kutoacha gepu kubwa kati ya wao na Lionel Messi. Kwa hiyo unaona kabisa mpira anapochukua Messi, unaona kabisa backline ya Ufaransa inavyohangaika namna ya kumdhibiti Lionel Messi. Kwa hiyo jana Lionel Messi asilimia karibia 90 amehusika katika ushindi wa jana.
Na pengine hii ndio itakuwa fainali yake ya mwisho kwa kucheza kombe la dunia kwa umri wake, ambapo amepata yeye amefanyikiwa kuliona kombe la dunia kwa umri wake, na tumeona takriban 80% umesema.
Mhm, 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 mhm,
Sasa tuangazie kwa upande wa pili wa France, Kylian Mbappe, yeye amehusika katika magoli yote matatu.
mhm.
Pengine wewe unaona kiwango chake cha jana kilikuwa kinaridhisha pia?
Akacheza vizuri. Tukiangalia kwa maana ya goli la kwanza ndio ilikuwa ni mkwaju wa penalty, lakini penalty napo inahitaji ufundi. Angalia penalty aliyoipiga, unaona. Lakini goli la pili mpira alivyoupokea kaiunganisha moja kwa moja ikaingia nyavuni. Lakini angalia goli la tatu, penalty ya kiufundi ilivyopigwa, japokuwa golikipa aliifuata, lakini ilikuwa na kasi, ilikuwa na spidi, kwa hiyo alishindwa kuimudu. Kwa hiyo tukiangalia kabisa kwa jana Kylian Mbappe amecheza vizuri kwa sababu kahusika magoli yote matatu, lakini pia mashambulizi mengi alikuwa na uwezo wa kudrive mpira kutoka eneo la katikati mpaka anaingia kwenye 18. Tukiangalia mfano dakika za mwisho kabisa alitoka nao mpira karibia eneo la kati, kapiga nao mpaka ndani ya 18, sema tu alishindwa kumalizia kwa sababu mpira ule ulimgonga na baadaye alishindwa kupiga shuti. Kwa hiyo tunaangalia kabisa yani Mbappe jana alicheza vizuri, alipambana na hasa mfano tukiangalia baada ya kupigwa goli 2-0, unaona kabisa yani jinsi anavyoumia uwanjani, yani jinsi anavyopambana, na baada ya kupata ile penalti kama ilimtia hamasa, lakini pia uwepo wa rais wao kwenye mashindano hayo Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, iliwapa kama hamasa. Kwa hiyo tunaona kabisa Mbappe mpaka scoreboard inasoma 2-0, unaona kabisa uwanjani yani kichwa hakitulii, anapambana. Baada ya kupata ile penalti anaona kabisa kumbe inawezekana kusawazisha, na hatimaye akaweza kusawazisha, lakini anasawazisha Argentina nao wanarudisha 3-2. Tunaona kijana bado anapambana na hatimaye wakapata penati na akaweka nyavuni, na baadaye dakika 90 zikakamilika, lakini bado 120 zikakamilika, na baadaye penati ambazo sasa tunasema hizo hazina mwenyewe. Lakini kwa kifupi Mbappe amehusika asilimia kubwa, ni kijana ambaye amepambana, lakini pia ana uwezo mkubwa katika soka.
Sawa, pengine mtazamaji anayetutazama sasa hivi anatamani kujua kwamba mashindano haya ya kombe la dunia yalikuwa yanalenga nini hasa? Pengine kwa upande wa zawadi yalikuwa yanalenga nini hasa mashindano haya ya kombe la dunia?
Mashindano tujue kwamba kombe la dunia linaratibiwa na FIFA. Unaona, kwa FIFA walikuwa na madhumuni makubwa kwa kufanya kuwepo na kombe la dunia. Kwa mfano tukiangalia upande wa tuzo ama zawadi ambazo zimetolewa, zote hizo ni hamasa. Lakini pia tukiangalia kwa maana ya zawadi kwa mshindi wa kombe la dunia milioni dola za Kimarekani milioni 42, unaona. Kwa mshindi wa pili dola za Kimarekani milioni 30. Kwa maana yake sasa hizi zote ni motivation ama ni ishara kwamba kombe FIFA wanatambua ama wanatambua uwepo wa vilabu ambavyo vinapambana. Lakini pia ukiachana na ndani ya soka kwenye upande wa kombe la dunia imewakutanisha watu kutoka sehemu mbalimbali. Unaona kuna baadhi ya wachezaji wamecheza, lakini pia Wameweza kuonekana duniani nzima ama ulimwenguni kote kwa maana ya kuuza vipaji vyao. Lakini pia kuna nchi zingine zilikuwa hazitambuliki, lakini kupitia mashindano ya kombe la dunia zimetambulika. Ukiangalia kama Morocco mpaka hatua ya aliyofika mshindi wa tatu, hapana, kucheza
Mshindi wa nne.
aliingia hatua ya kucheza mshindi wa tatu akatolewa, lakini alikuwa hajulikani, lakini kupitia hayo mashindano imemfanya Morocco naye aweze kujulikana, lakini na timu zingine ambazo zilihusika kuanzia ngazi ya makundi, lakini pia ngazi ya raundi ya 16, robo finali na nusu finali.
Ndio.
Kwa hiyo ni mashindano ambayo yameweza lakini pia yameweza kuibua vipaji mbalimbali. Tumeona kama kijana aliyepewa tuzo ya mchezaji chipukizi Enzo. Kwa hiyo bila mashindano.
Na hapo hapo Magembe, tuende moja kwa moja tukaziangazie tuzo ambazo zimetolewa baada ya mchezo wa jana. Tunaangazia pale Lionel Messi amepata yeye Golden Boot, lakini tukiangalia kuna mchezaji chipukizi Enzo amepata. Lakini pia kwa upande mwingine Mbappe pia amepata Golden Boot ambapo hakuifurahia. Pengine hii inasababishwa na nini kutokuifurahia hiyo tuzo?
Mi nahisi kwa sababu tunaona Mbappe anakuja kupewa kile kiatu kama mfungaji bora wa mashindano ya kombe la dunia 2022. Tunaona kabisa yani alikuwa ile tunasema kwamba moodless, unaona kama vile hakufurahi, hakuridhishwa. Hii ni kwa sababu tu kwamba plani yake nahisi ilikuwa ni kuchukua ubingwa wa kombe la dunia 2022, lakini sasa ameshindwa. Unaona kabisa tunaona toka Ufaransa wanakuja kutolewa kwa mikwaju ya penalti, tunaona kabisa Mbappe yani alikuwa hana amani. Unaona alikuwa yani hariziki yani na kilicho aamini kama vile ndo ameweza kutolewa. Kwa hiyo kwake yeye analinganisha angechukua kombe la dunia, yani huwezi ukafananisha na kiatu alichopewa ama thamani ya kiatu alichopewa. Kwa hiyo ndio maana plani yake ilikuwa ni kupata ushindi ama kuisaidia timu yake ibebe tena ubingwa wa kombe la dunia kwa mara nyingine.
Na kwa sasa hivi ana miaka 23, bado ana nafasi ya kuchukua makombe ya dunia mawili ama matatu kabla ya mwili wake kwenda.
Ndiyo, bado umri bado ni mdogo, unaona. Kwa hiyo maanake tutegemee labda ile kombe la 2026 tutamuona ni kijana ambaye atakuja kurisi labda mikoba ama nafasi za kina Messi pamoja na Ronaldo ambao wamekuwa na majina makubwa ama wamekuwa na mafanikio makubwa ulimwenguni. Kwa hiyo bado ni kijana lakini kapambana, naona kombe la dunia lilikuwa limejaa mastaa wa kutosha, lakini wote hawajaweza kupata ufungaji bora, akapata yeye. Kwa maana yake sasa hii inaashiria kwamba ni kijana ambaye ana kipaji, ana uwezo mkubwa, kwa maana bado ana nafasi nyingi, bado kuna makombe mengi yanayokuja, kwa hiyo naamini atafanya vizuri.
Sawa. Katika performance ya jana, mashindano kwa ujumla, huwezi kumwacha golikipa wa Argentina Bwana Martinez, na ameweza kutoa tuzo ya golikipa bora. Kwako wewe unaitazama kwa namna gani tuzo aliyotoa?
Ni tuzo ya halali. Damian Emiliano Martinez amehusika sana katika kuibeba timu kwa maana ya Argentina. Tukiangalia walicheza robo finali, walicheza dhidi ya Uholanzi. Waona walienda katika mikwaju ya penati, lakini wa Argentina wanakuja kupata penati tatu, penati 4-3. Unaona? Kwa hiyo tunaona kabisa golikipa aliisaidia timu kuanzia kwenye ngazi ya robo finali. Manake isingekuwa ni yeye ama mchango wake, Argentina angeweza kutolewa na Uholanzi, lakini kwa umahiri wa Martinez aliweza kuisaidia timu na baadaye ikaweza kusonga hatua inayofuata. Nikizungumzia kwa mfano mchezo wa jana, tunaona kaokoa penalti mbili. Unaona ni kiwango kikubwa ama ni ameokoa moja.
Ameokoa moja, ila ile moja alipiga mwenyewe nje.
Manake alibana ukuta hivyo na kumfanya mpigaji apige kwenye engo na baadaye akashindwa kuilenga engo, mpira ukaenda nje. Unaona, kwa maana yake tuseme kwamba zote mbili kama kahusika swali bana ukuta. Unaona, Kwa hiyo bado ni tunasema kwamba ni amepewa tuzo halali kwa sababu amepambana, ameisaidia timu ama kuanzia kama nilivyosema robo finali, lakini pia mechi ya jana. Ukiachana tu na matuta, lakini pia namna jinsi alivyokuwa anafanya marking pamoja na back line zake. Hivyo basi ni tuzo ambayo imemsaidia, lakini pia ameweza kujiwekea rekodi nzuri kwa timu yake, na nahisi anacheza Aston Villa ligi kuu ya Uingereza. Kwa hiyo manake amejiwekea rekodi nzuri, lakini pia amejiwekea sehemu nzuri kwa maana ya kujiuza, kwa maana ya kuongeza thamani ya uchezaji wake.
Sawa, mtazamaji wa Mlimani TV, huyo ni Magembe ambaye alikuwa anakupa tathmini ya kombe la dunia, mshindi wa kwanza na wa pili, ambapo mashindano hayo yamehitimika pale jana, na mshindi wa mashindano hayo ni Argentina, lakini mshindi wa pili ni France, lakini mshindi wa tatu pia ni Croatia, ambapo tuangazie pia Croatia naye katika mashindano haya. Msimu uliopita alifika mpaka kwenye fainali, yeye na France akatolewa, lakini sasa hivi alikuwa na nusu fainali, mshindi wa tatu na alikuwa anatafuta mshindi wa tatu na nne, lakini yeye akaweza kumtoa Morocco na kuweza kuwa nafasi ya tatu. Tuangalie tathmini yake.
Tathmini ya Croatia ni kwamba naye alikuwa amejiandaa, unaona, na tukiangalia toka mwanzo Croatia watu walimwamini, unaona, na aliweza kucheza vizuri, lakini pia alikuja kucheza na katika robo finali, unaona, akatolewa, lakini anakuja kupata nafasi ya kucheza kama mshindi wa tatu, akakutana na timu nayo ilikuwa ni kubwa, ilitolewa na timu kubwa Morocco, alitolewa na Ufaransa, unaona, anakuja kukutana naye. Lakini pia tukiangalia nani huyu Croatia alitolewa na Argentina, unaona.
Argentina.
Tuangalia kabisa kwamba wote walikuwa katika kiwango bora, ila tu walikutana na timu ambazo ni bora zaidi wakaweza kutolewa. Sasa tunakuja kuangalia sasa wamekutana Croatia na Morocco. Unaona, baadaye sasa Croatia wakuja kukamata mchezo wakaweza kumuondoa Morocco kwa goli 2-1, unaona. Kwa hiyo tunasema kwamba wanastahili pia Croatia kwa sababu ukiangalia bado ni timu ambayo imekuwa na mafanikio hasa katika World Cup 2018 walicheza mpaka fainali na Ufaransa. Kwa hiyo tunaona kabisa ni wana uzoefu na mashindano, lakini pia kwa kikosi ambacho wanacho kilikuwa kinapambana toka mwanzo, lakini pia tunaona uwezo wa wachezaji walionao katika kikosi chao. Unaona akina nani huyo
Modric.
Luka Modric, unaona jinsi alivyokuwa anaipambania timu yake. Lakini ushindi wa tatu kwao imetokea tu kama surprise, lakini naamini lengo lao ilikuwa ni kufika labda finali ama yani kubeba ubingwa kwa maana kwamba wavunje rekodi ya 2018 kwamba walicheza finali wakatolewa. Mwaka huu nahisi ilikuwa ni mikakati kwamba waweze hatimaye hata kubeba taji la kombe la dunia, lakini hatimaye nafasi haikuweza kupatikana. Kwa hiyo ushindi wa tatu wanastahili kwa sababu wamepambana, wamepitia sehemu nyingi, lakini hatimaye wakaweza kupata ushindi huo.
Pengine Magembe, jana ulikuwa moja ya kibanda umiza ukifuatilia mashindano haya ya kombe la dunia. Pengine hali ilikuwa vipi huko kwa upande wa mashabiki ya
Au upande wa mashabiki hali ilikuwa kwanza, mi sehemu ambayo nilikuwa naangalia watu waligawana. Lionel Messi wakae huku kwa maana Argentina, lakini Mbappe wakae huku kwa maana ya Ufaransa.
Ufaransa?
Unaona, sasa walikuwepo watu kama watatu neutral, hii mimi yoyote atakayeshinda, lakini all in all mashabiki wa Lionel Messi walikuwa ni wengi ukilinganisha mafanikio ya Messi, lakini pia mafanikio ya timu walionayo Argentina. Unaona, kwa hiyo nahisi sasa mashabiki wa Lionel Messi walikuwa wengi ni kwa sababu tunaona Messi amedumu miaka mingi, yani amekuwa na consistency katika mafanikio kwenye soka ukilinganisha na Mbappe ambaye bado ni kijana mdogo, unaona. Kwa hiyo hali ilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo mashabiki wa Lionel Messi na waliamini Toka mwanzo kwamba ushindi watapata, kwa sababu baada ya kupata ushindi wa goli 2 walijua kabisa hii, yani hii imekwisha, kwa sababu wanapata goli 2, uwezekano ama dalili za Ufaransa kwamba watazirudisha ulikuwa ni mdogo sana, unaona. Lakini baadaye mpira unakuja kubadilika mpaka inakuja kusawazisha. Tukaona kelele zimeanza kubalance, huyu akipata goli huyu anapiga kelele, huyu akipata goli ana, kwa hiyo ukawa na balance. Lakini mpaka zinakuja 120 zinaisha, tukaona baridi imetawala kwenye vibanda umiza, unaona. Kwa maana yake hamna ambaye alikuwa na uhakika kwamba atapata ushindi.
Pengine wewe hapo ulikuwa wapi? Neutral ama wewe hapo ulikuwa wapi?
Mimi ni mojawapo watu ambao tulikuwa neutral, tusiofungamana na, ndio kati ya wale watatu, tusiofungamana na upande wowote.
Katika wale watatu. Sawa. Mtazamaji wa Mlimani TV, hadi kufika hapa tumefika tamati ya tathmini, kuangazia tathmini ya mashindano haya ya Kombe la Dunia, ambapo ulikuwa nami Halima Mawenge pamoja na Profesa Magembe. Hakika umepata tathmini bora ya mashindano haya, ambapo bingwa ni Argentina, mshindi wa pili ni France na mshindi wa tatu ni Croatia. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, YouTube, Facebook pamoja na Instagram. Asante, mpaka wakati mwingine.